Marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala qabraini, siku moja Bwana Mtume Muhammad amepita katikati ya kaburi mbili pamoja na masahaba zake. Alipofika katika kaburi zile akatua, kisha akawaelekea masahaba akawaambia, innahuma la yu'adhabani, hakika hizi kaburi mbili mnazoziona watu wake wako katika adhabu, wanaadhibiwa. Tena Mtume akasema, wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Msidhani kwamba ni jambo kubwa linalowafanya wapewe adhabu kaburini. Hapana. Anasema amma ahaduhuma fakana yas'a bin namima, ama huyu mmoja, kaburi hili la mmoja wao alikuwa kazi yake yeye ni kupeleka umbea, jambo ambalo baadhi ya zamani sisi tulikuwa tunajua haya mambo ya umbea umbea ni mambo ya wanawake, mambo ya akina mama na mabinti. Lakini sasa hivi wanamume na wao wameanza kujivika ushungi, wameanza kukuvadera na wao. Wanamume sasa hivi wanaongoza katika mambo ya umbea na wao, mambo ya maneno maneno, mambo ya kutafuta chokochoko. Na sisi wanamume tumekuwa katika mstari wa kwanza kwelikweli. Mungu atukinge na tabia chafu kama hiyo. Mtume akaeleza akasema, huyu mmoja wao kinachomfanya apate adhabu kaburini ni kwa kuwa alikuwa anapeleka maneno, alikuwa ni mbea duniani. Wa amma al-akharu fakana la yastanzihu min bawlihi, ama huyu mwingine anaadhibiwa kaburini kwa kuwa alikuwa ajistanji anapokwenda adabuni. Na nitoe tambihi kwa baadhi ya Waislamu, wako Waislamu wengine wanapokwenda kujisaidia wao wanakwenda adabuni kama wanyama, wanakwenda kujisaidia kama makafiri, wakati sisi ni Waislamu. Alafu jambo hilo usilioni dogo, zile cheche zile za mikojo zinavyoruka katika nguo yako, zinavyoruka katika mwili wako, usioni jambo dogo, jambo zito hilo linaweza litakupelekea kupata adhabu kaburini. Tuweni makini kabisa na hilo. Moja ya watu watakaopewa adhabu, Mtume akasema ni mbea, na adhabu inaanza kaburini na peponi hatoipata pepo. Mtume amesema la yadkhulu aljannata nammamun. Katika riwaya nyingine akasema la yadkhulu aljannata qattat, hatoingia peponi mtu mbea. Kamkatisha tamaa kweli kweli Bwana Mtume Muhammad, hatoingia peponi mtu wa maneno maneno, hatoipata pepo yake Allah jalla fi ula. Mtume akasema almufsiduna baina alahibba, mtu mbea ni mtu mwenye kuharibu, mwenye kukata undugu baina ya wanaopendana. Yufarriquna baina alasdiqa, kazi yake ni kuwatenganisha marafiki. Yufarriquna baina alaqarib, kazi yake ni kuwatenganisha ndugu waliokuwa wanashikana, yeye anaingiza maneno yake kwa ajili ya kufarakanisha. Azauji wazauja, mke na mume, hakuna maelewano ndani kwa sababu yake. Anafarikisha baina ya wanafunzi na mwalimu wao, anafarikisha baina ya wanawachuoni pamoja na jamii. Mtu mzito kweli kweli. Faqad yati shakhsun wahidun fayufsidu alaqa damat sanawat tawila. Mtu huyu alivyokuwa hatari, mtu mmoja anaweza kaharibu uhusiano ulioko baina ya watu miaka na miaka, watu hawasemi, miaka na miaka watu wametengana, wamehamana. Kwa nini? Bisababi lkalimati qalila, kwa sababu ya maneno madogo. Maneno tu madogo yakawafanya watu miaka na miaka hakuna kuongea wala kupiana salamu.
Mtu hatari kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi, yuhibbu alfa wal mahabba baina ibadihi, anataka watu kuwa kimoja, anataka watu wawe na mapenzi. Wa amma ahlu alfitna fa innahum yazra'una alhiqda walkarahiyata baina an-nas, lakini watu wa fitna wao wanachokitafuta wanapandikiza chuki na uadui baina ya watu. Watu hatari kweli kweli. Bwana Mtume akasema albaghuna lilburai lanata. Alafu mtu muovu ni mtu ambao hata wao wanawatakia mabaya na maharibifu watu wasiokuwa na hatia, wanawazulia watu ambao katika jamii wametulizana, watu ambao hawana ubaya na yoyote, lakini wanawazulia uongo na wanawapaka uchafu katika jamii. Mtu hana tatizo na wewe, lakini unamzulia, unamuharibia jina, unamtafutia matatizo, unamchafulia heshima yake. Wa hadha min a'dhami dhulmi 'inda Allah ta'ala, na hii ni katika dhulma kubwa mbele yake Allah tabaraka wa ta'ala. Nyie hamjawaona watu kama hao, watu ambao wanatafuta mtu ametulizana, pengine yuko karibu zaidi na Mola wake, lakini bado wanamtafutia dosari, na dosari ile wanapoikosa wanazua ya kuzua, ili tuonekane ni mbaya katika jamii, ili aonekane hana maana katika jamii, ili watu wasimfuate, wasimsikilize. Jambo hili mpaka katika safu ya maduat limeingia. Safu ya maduat, anachafuliwa mtu ili tu watu wamtenge, wasiwi karibu naye. Jambo zito hili. Na watu kama hawa hawakuanza leo, walianza zama za Bwana Mtume Muhammad. Mwaka wa 5 kuna vita ilitokea inaitwa Ghazwatu Bani al-Mustaliq. Ulama usira wanasema unaweza kuita ni Ghazwatul Muraisi. Kuna tukio lilitokea, Bwana Mtume Muhammad amekwenda vitani na mke wake Aisha. Wakati wanaporudia sasa, jua la Warabuni, nimeambiwa hapa kwenu Dar es Salaam kuna joto kweli kweli, lakini tumekuja kipindi kizuri. Sasa jua la Warabuni inaweza ikafika jioni kama 11, 12, digrii ya jua iko kwenye 50. Sasa Mtume anachukua msafara, wanaelekea Madina, zile hararatu shamsi zinapiga kweli kweli katika ardhi, jua kali. Mtume akawaambia tunaweka kambi, tusubiri mpaka jua litakapotua, tutaendelea na msafara. Wakaweka kambi. Mkewe Bwana Mtume Muhammad, Mama Aisha radhiyallahu anha, alikuwa katika kijumba kinaitwa Haudaja. Haudaja pengine msaona nyie, ni kijumba ambalo kina tairi mbili, alafu mbeleni kinakokotwa na farasi, kimefunikwa hivi, si mnakiona hicho eh? Mama Aisha alikuwa yumo mule na yuko dereva ambaye anamtembeza. Katika ile kukutulizana, Mama Aisha akawa ametoka kwenda kujisaidia. Lakini wakati Mama Aisha anatoka, kuna tukio lilitokea pale. Yuko bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ra'sul munafiqin, au unaweza kusema raisul munafiqin, alayhi ma yastahiqu min Allah, kichwa cha wanafiki. Alikuwa na kisokoro kwinyo na Bwana Mtume Muhammad. Mtu huyu amemsumbua kweli kweli Bwana Mtume pale Madina.
Alikuwa hafurahishwi na neema za Mtume. Kila Mtume Mwenyezi Mungu anapomiminia neema zake, yeye ndio anazidi kuumia, na kila leo lazima atafute chokochoko tu ilionekane bwana Mtume yuko chini. Lakini munafiki anajifanya kwamba na yeye yuko pamoja na Mtume, kaingia katika Uislamu kwa maslahi yake mwenyewe anayajua. Sasa wakati wameweka kambi, amekusanya watu tena, alikuwa na roho, kwa sababu Mtume si mtu wa Makka, kaja pale Madina kama muhamiaji. Alafu watu wote wa Madina wakamsapoti Mtume, wakampenda, wakampa na uongozi. Hicho ndicho kilimuuma sana huyu bwana. Sasa anasema, yani yeye roho yake kubwa, hawa wahamiaji hawa kule kwetu wanaitwa wakuja kuja, alafu wale wazaliwa wale wanajiita kwamba wao ndo waasisi wazawa. Sasa huyo bwana anamuonyesha kwamba Mtume kuja kuja, sijui shekhe huko kwenu mnaita hivyo eh? Ya subhanallah. Ikhwani, haya mambo ni mambo machafu kweli kweli. Billahi alaykum. Masala ya ukabila, masala ya urangi, utaifa, hayako mbali kabisa na Uislamu. Nembo ya Uislamu imesemaje? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu, bila ya kutazama rangi yao, bila ya kutazama utaifa, bila ya kutazama unafasi, bila ya kutazama ukabila. Sote tumekutana kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa huyu bwana alikuwa na jambo hilo, kawakusanya watu tena kawaambiaje? Mnajua, la in raja'na ila al-Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Sasa sikilizeni, mimi nakwambieni hivi, tunachukua njia ya kwenda Madina. Tukifika Madina sisi, tena kalima aliyotumia la yukhrijanna al-a'azz, sisi al-a'azz watukufu, yani yeye anajiona ile kuwa mzawa wa nafasi kwamba ndio mtukufu. Sisi watukufu tutakwenda kuwatoa wale wadhalili, kwamba Mtume na masahaba waliotoka Maka ni wadhalili, wakifika Madina lazima tu watatolewa. Haya maneno aliyasikia kijana mdogo, kenda kuambia masahaba. Tazama hiyo hatari, msisahau tulipoanzia. Alipokwenda kuambia masahaba, masahaba wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja likaona hapana, Abdullah hawezi akasema maneno haya, Abdullah hawezi kusema hayo. Wengine wakawa kama vile wanaamini amini, wakawa makundi mawili. Jambo lile likenda mpaka likamfikia Bwana Mtume Muhammad. Katika mambo ambayo Mtume alitueleza akasema yanatoa harufu mbaya ni haya mambo ya ukabila na unafasi. Mtume alisema da'uha fa innaha muntina, acheni mambo kama hayo, hakika yake yanatoa harufu mbaya, yawekeni mbali kweli kweli. Mtume alipopata habari zile akaona habari nzito, na Mwenyezi Mungu akateremsha wahi ya kuja kuyasadikisha, sababu kuna watu walikuwa wanaona kwamba Abdallah hawezi kusema yale. Zikashuka aya kutoka katika ikulu ya mbingu na saba. Mwenyezi Mungu anasema yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Hivyo hivyo ndivyo wanavyosema kwamba tukifika Madina sisi watukufu tutakwenda kuwatoa wale wa kuyakuja. Mtume akaona hapa patufai. Hizi habari, hizi fikra zikianza kuzagaa zinaweza zikawasha moto hapa na zikaleta madhara yaliyokuwa makubwa. Mtume akausimamisha msafara kabla ya wakati wake, tuondoke. Hata jua halijatua bado, jua lingali likali. Mtume akasema tuondoke. Wakachukua msafara wanaondoka. Mama Aisha, ulama tarikhi wanaeleza, ulama sira wanasema alipokuwa anarudia akajishika shingoni mwake, alikuwa amevaa mkufu. Aliposikiliza mkufu wake umedondoka, Akarudia nyuma tena kutafuta, na hicho ndicho kilichomkawiza kule kwenda kutafuta ile cheni yake. Alipoipata anarudia sehemu ile walikuwa wameweka kambi, kawakuta kweupe, watu wote wametawanyika. Yule bwana aliyekuwa anambeba mama Aisha, Mtume alipotoa amri tuondoke, yeye alidhani kwamba mama Aisha yuko mule, akapiga farasi wake, farasi kaondoka. Kumbe mama Aisha yupo. Aliporudi pale akakutana watu wote wamekwisha, mtoto wa kike, njia ya Madina haijui. Basi fikra ikampelekea wao wakifika kule mbele watamkosa, wakimkosa watarudia kuja kumtafuta. Kwa hiyo abaki pale pale, wao wakija watamkuta pale pale. Kaketi pale. Nyuma huku yuko bwana mmoja anaitwa Safwan ibn Mu'attal, yeye kawa amebaki nyuma kwa shughuli zake anazozijua mwenyewe. Kaja taratibu, lakini kwa mbali anaona kimvuli kama cha mtu vile, lakini kadri anavyosogea anaona ni mtu. Alivyomsogelea akamkuta ni Mama Aisha radhiallahu anha. Yeye mwenyewe anasema hakuna alilolisema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakuna kauli nyingine aliongeza. Mama Aisha kamweka katika farasi wake, na yeye ndo anachukua ile zimamu, ile kamba ya farasi anaikokota kwa mkono wake. Walipofika sasa huko, wasikilizeni sasa wale watu ambao Mtume alisema albaghuna lilburai la'anata, kuwachafua watu. Walipoiona picha ile, picha ya Safwani pamoja na mama Aisha, wakatengeza kitu. Hawa mpaka wajiache nyuma, kuna nini? Si bure, si bure, wana yao. Alafu na hawakuchelewa, hao wamezini, wote vile wamezini. Kwa wa kwanza akaanza wamezini, alafu sasa jambo lile likaanza kupeana. Mama Aisha kazini na Safwani, na mambo ya uongo na ya kumchafua mtu yanakwenda haraka kweli kweli. Na hawa watu ni watu hatari, kwa sababu mbea yeye anakusanya takriban kama dhambi 3 mpaka 4. Mbea kwenye umbea wake anaweza akasema uongo. Umeumo katika umbea anaweza akatuhumu, katoa tuhuma. Umeumo katika uongo anasengenya. Umohumu anaweza akaleta mfarakano baina ya watu. Mbea jambo moja linakusanya takriban kama dhambi 3 mpaka 4. Kwa jambo lile wakaenda wanapeana mama Aisha kazini kazini, hatimaye kundi la watu linaanza kupata habari hizo. Masahaba na wao wakawaganyika safu mbili. Kuna wamoja wakakubali, wanakuwa kama vile wanakubali kubali, lakini inawezekana ikawa kweli, si unajua na wao ni mwanadamu. Lakini wengine wanasema la, mama Aisha sisi tunamfahamu, kadhalika Safwanu sisi tunamfahamu, hawezi akafanya kosa kama hilo. Habari zilienea Madina nzima, uvumi wa kwamba mama Aisha amefanya uchafu huo. Ya subhanallah, mama Aisha mwenyewe alifika pale Madina mgonjwa, na hizi habari mama Aisha amekaa pale hajazipata mpaka baada ya siku 3 ndo zinamfikia. Lakini habari zilikwenda mpaka zikamfikia Bwana Mtume Muhammad. Na nyie si mnajua mama Aisha ndio alikuwa kipenzi. Walikuja wanamuuliza Mtume, katika watu unapenda nani? Moja kwa moja akasema Aisha, bila kupepesa. Wakamuuliza, hatujakusudia masahaba zako, hatujakusudia wake zako, tunakusudia masahaba zako. Nasema idhan abuha, basi kama hivyo baba yake Abu Bakar. Maisha alikuwa ni kipenzi. Alafu jambo hili lilitikisa sana nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Moyo wa Mtume ulihuzunika, na yeye Bwana Mtume akawa baina ya nafasi mbili, hajakubali moja kwa moja na hajaamini moja kwa moja.
Mpaka aliitisha mpaka watu wa nyumbani kwake akina Ali, anawauliza hizi habari, nyie mnaweza mkasemaje? Mpaka alimuitisha yule mwanamke aliyekuwa akitembea na Aisha. Inaweza wewe ukawa unajua moja mbili tatu, kwa sababu wewe mwanamke mwenzio, kuna chochote unaweza ukawa unajua. Mama Aisha alipopata habari hizo kwamba uvumi unaenea Madina nzima kwamba wewe umezini, tazama wanavyomchafua mtu. Na wako watu tunaishi nao katika mitaa yetu, katika miji yetu, wana tabia chafu kama hizo. Mtu anapakaziwa na anazuliwa jambo ambalo yuko mbali kabisa nalo, lakini anapakwa mtu uchafu. Watu wa namna kama hii Mtume alieleza kwa kinywa kipana ya kwamba ni katika watu waovu kweli kweli. Mama Aisha alipopata habari hizi ndio ugonjwa unazidi, ugonjwa wake ukazidi. Mtoto wa kike alikuwa analia usiku kama vile mchana, mpaka mwisho akaona nyumba ya Mtume inakuwa ndogo. Kamfata mume wake anamwambia, ataadhanu li an ati abawayya, unaweza ukanipa idhni nikenda nyumbani kwa wazazi wangu? Maana hata Mtume alikuwa akipita asubuhi zaidi ya salamu na kuuliza umeamkaje, hakuna jingine. Salamu alaikum, kaifa haluk, bas mpaka kesho tena asubuhi. Ona jinsi nyumba ya Mtume ilivyotikisika kwa watu kama hao. Mama Aisha akaenda mpaka kwao kwa wazazi wake. Mtoto wa kike ni kilio tu, mpaka kimefanyika kikao cha familia. Tazama habari ilipofikia kikao cha familia, amekaa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na mkewe Aisha na Abu Bakr ni Siddiq pamoja na Ummu Rumman. Ummu Rumman ndo mama yake Aisha. Watu wanne wamekaa kwenye kikao cha familia, wanadiskasi, wanajadili suala hili. Tena mama Aisha anaambiwa, kama umefanya kweli basi muombe Mungu msamaha. Mtoto wa kike hana cha kusema, ni kilio tu. Tena mwisho anasema mimi sina maneno zaidi ya yale aliyosema Yaqub, fasabrun jamilun, subra tu, mimi hakuna kingine nitasubiri. Kwenye kikao hicho ndo Mwenyezi Mungu alishusha aya za kumtakasa Aisha. Ikateremka Suratun Nuri kwa ajili ya kumtakasa mama Aisha. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum. Tizama hatari hii, watu waovu kweli kweli, watu wabaya katika jamii zetu. Hata kabla ya hapo Yusuf alayhi salatu wasalamu na yeye alipata mkasa kama huyu. Nyinyi mnafahamu habari za Yusuf. Mwenyezi Mungu ametusimulia ndani ya Qur'ani tukufu. Kapewa mzigo kwamba yeye ametaka kumbaka mke wa bosi, wakati yuko mbali na hilo, mpaka akakaa jela miaka 10. Ndio inakuja kubainika ukweli, miaka 10 ndio anatokea yule mwanamke anasema, alana hashas alhaq ana rawatuhu an nafsi, sasa hivi nitasema kweli. Waislamu, watu kama hawa ni watu hatari, watu mtihani kweli kweli. Katika jamii zetu watu wa Mbeya ni watu ambao ni mtihani kabisa kabisa. Kwa haya ndio maneno aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad katika hadithi fupi kama hiyo. Ala ukhbirukum bishirarikum, hivi nikwambieni nisikwambieni waovu wenu, watu waovu kati yetu sisi, watu aina tatu chukua. Mtu wa kwanza ni mbea, Mtume alisema mtu mwenye kutembeza maneno maneno. Mtu wa pili ni mtu huyo huyo mmoja anaweza baina ya watu waliokuwa na umoja, waliokuwa na mapenzi. Kisha jambo la tatu ni watu ambao wanawaweka dosari watu wema wacha Mungu. Maskini wa Mungu wako karibu na Allah.
Wanajikurubisha katika ibada mbalimbali, japokuwa hawajasalimika na makosa. Hakuna aliyesalimika. Kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosa. Alkamalu lillah, aliyekamilika ni Allah peke yake. Wewe unakaa unachimba chimba tu kutaka kutafuta kasoro za wengine, wewe una mangapi ulioikalia? Hivi wewe ukitaka kuchimbuliwa na wewe pengine wewe una mazito kuliko hayo ambayo unampakazia mwenzio. Nani amesalimika na makosa? Lakini wewe uko mstari wa mbele ya mwenzako, mazuri unayaficha, huyasemi. Kwani yeye hana mazuri? Lakini yeye kila siku ndo anapondwa kwenye magenge mbalimbali. Yeye ndo mwenye hana zuri hata moja. Yeye kila siku ni mtu wa mabaya. Hakuna hata siku moja umeleta sifa nzuri. Watu wenye tabia kama hiyo tunawasihi waache kweli kweli, kwa sababu wana mzigo mzito kabisa mbele ya Allah huko tunapoelekea. Hakuna mtu aliyesalimika, ndugu zanguni, hata mitume wa Allah. Japokuwa ulama wametukataza tusisemi kwamba walianguka katika makosa, lakini ukizisoma ayat utaziona hata na wao wakati mwingine waliteleza. Kwani sisi tunasoma Qur'ani siku zote? Mwenyezi Mungu amesema fa'asa Adama rabbahu faghawa. Adamu akafanyaje? Adamu akamaasi Mola wake. Njoo kwa Musa. Nabii Musa hajamweka ngumi mtu pale nani Misri, hajamweka Mkibti ngumi tena, fakatala, akamuua kabisa. Njoo kwa Yunus. Yunus hajawakimbia watu wake bila idhini ya Mola wake, mpaka Mwenyezi Mungu akamweka katika jela maalumu, jela ambayo haijawahi kupatikana toka Mwenyezi Mungu anaumba dunia na haitowahi kupatikana ila yaumi saa. Hata kwa kipenzi chetu khairul khalqi wa habibul haqqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma as-sayyidu sadat wa qaidul qadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Nyie hamjasoma Qurani? Abasa watawalla, kwani ilikuwaje? Mtume siku zote pale Maka alikaa ana hamu sana wapate wale mabwenyenye. Pale Maka kulikuwa na wabwana mkubwa wale wakina Abu Jahal, wakina Umayya ibn Khalaf, wale mabwenyenye wale walikuwa wakimwambia ukitaka sisi tuje kusikiliza unayoyasema, wafukuze hao watu madhuafa wakina Bilali. Sasa siku hiyo walijikusanya wale mabwana wakamjia bwana Mtume, wanasema Muhammad, tumekuja sasa tueleze yale unataka kutuambia. Mtume akaona kwamba hii ndio golden chance, alfursatu dhahabia. Hawa limewataka siku zote, nilikuwa sijawapata tena. Lengo la Mtume akisilimu mmoja katika wale, kuna watu 100 nyuma. Ndio lengo lake bwana Mtume, wala lengo lilikuwa si baya. Walipokuja sasa, nataka kuanza kuwapa dawa. Yuko bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Ummi al-Maktum. Bwana huyu alikuwa kipofu, anamtafuta bwana Mtume. Kipofu haoni, lakini inabidi azungumze kwa sauti, Mtume atakapomsikia, atakapomuitika ajue Mtume yuko nafasi hii. Sasa yule kipofu anamuita Rasulullah, anamuita Mtume. Mtume hakuipenda hali ile, anaona kwamba yule anakuja kumharibia kabisa kabisa mission yake yote aliyoipanga kiubinadamu. Yani huyu akija sana haribu. Yani kama vile Mtume anasema huyu angelisubiri kwanza. Ndio sababu ya kuteremka suratu Abasa. Na hii ni ishara ya kuonesha kwamba Qur'ani ya Mungu ni maneno ya Mungu kweli.
Abasa watawalla, kwamba mtume wa Allah abasa alikunja uso. Bimaana wakati ule bwana alipoingia mtume alikunja uso kuonesha kwamba hakufurahi na kitu kile. Tena watawalla, mtume hakumuitika. Wakati gani? Anjaahu al-a'ma, alipojiwa na kipofu. Sasa Mungu anamuuliza wama yudrika la'allahu yazakka, kitu gani kinakujuza we mtume kwamba yeye ule bwana hataki utakaso? Wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akakumbushwa alafu ukumbusho ukamfaa. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Ama wale ambao wanajifanya ni mabwanyenye wamejitosheleza, au ndio umewaona kwamba ni kipaumbele. Wama alaika alla yazakka, Bwana Mtume Muhammad, suala la kuongoka haliko juu yako, hiyo ni kazi ya Mungu. We kazi yako ni kufikisha tu. Fadhakir innama anta mudhakkir, we kazi yako ni kufikisha. Masala ya kuongoka yako kwa nani? Kwa Allah. Tena Mungu alimwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Muhammad, wewe hauwezi ukamuongoza yule unayempenda, Allah ndiye atakayemuongoza mtakaye. Hapa naambiwa Mtume, wale wanaojifanya ni mabonyenye wa bwana mkubwa, hao ndio umewapa kipaumbele. Suala la kuongoka kwa watu hilo liko juu ya Allah, si kwa juu yako. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta lahu tasad. Hizi ayati ukizisoma zinakuja kama za lawama, zinakuja kumlaumu Bwana Mtume Muhammad kwa kile alichokifanya. Hawa ni manabii wa Allah, takuwaje sisi? Sasa tustiriane ndugu zanguni, tusipendi ukimwona mwenzako ana kasoro, solution si kwenda kumsema kumtangaza, solution si kwenda kumwashia moto wa fitna. Solution ni kumfata akaambiwa, akanasihiwa kwa maneno mazuri, kama atakuwa amefanya kweli. Lakini hawa tunawaeleza sisi, wao hawasubiri afanye mtu, la, wanampachikia kabisa, hajafanya, wanamdhulia kile ambacho hajafanya. Ikhwani, hadhihi risalati ilaykum, huu ndio ulikuwa ujumbe wangu katika muhadhara wetu wa siku ya leo. Fakhudhuha biaidikum, uchukueni kwa mikono yenu miwili, uwekeni kwa meno ya nyuma, mushike kwa meno ya magego, na twende tukaufanyie kazi. Manfaa na fawaidi itapatikana bimashiati llahi tabaraka wa taala. Nisisemi mengi nikakuchosheni, tukichukua muda mwingi tunaweza tukasahau pale ambapo tulipoanzia. Mimi nitatua nanga hapa, lakini bado nina mashehe zangu wenyeji wetu, mashaallah. Kwa kweli mimi nimefurahi sana katika ziara hii ya Dar es Salaam. Mara ya pili tunakuja, lakini kwanza tulipofikia hapa tumekuja msafara wa watu watatu, mimi pamoja na vijana wa media wawili, tunao Bambara TV na Bijoni TV. Toka tumefika hapa tumekuta watu wa Dar es Salaam ni watu wenye mapenzi na ni watu wenye amani kabisa, kama jinsi lilivyo jiji lao. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Tunaamini kwamba hamna kasoro, tunaamini kwamba hamjakamilika, lakini mpaka katika dakika ya sasa Mwenyezi Mungu hajatuonyesha kasoro zenu, bali kila kukicha Mwenyezi Mungu anazidi kutuonesha mazuri na zile ihsani ambazo Mwenyezi Mungu amekujalieni. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na akubarikini pamoja na familia zenu. Wa hadha yakfi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.